Inafika hatua wanaamua kuitengenezea hiyo nguvu, na hiyo nguvu inawaamuru waiite ndiyo Mungu, kwa sababu na yenyewe inapenda ukuu. Mimi ndiye Mungu. Na ndio maana niliwaambia juu ya habari ya Rabii, nikamwambia nitanachia. Nikaeleza juu ya habari ya baadhi ya dhehebu za dini au baadhi ya dini zinawaabudu viumbe zikihisi ni Mungu. Na unaweza ukashangaa wanafanikiwa, lakini mafanikio yao hayatakuwa baraka, bali yatakuwa ni neema ambayo ni mafanikio kwa muda. Haya, tumekubaliana kwamba baba, una swali au nilete kwanza hao wazee?
Aleta kwanza wazee.
Haya, mzee wa kwanza nishikie. Mzee wa kwanza huyu hapa. Mnaona kaka kiume? Aka ni kaka kiume. Mnakaona? Kana kazi na kana nguvu. Unaweza mkaniona nimekashika hapa, mkaona nimekashika peke yake, lakini hapa wanaweza kaja watu wabaya wasinione. Aka aka. Unaona kama kana tumatiti fulani hivi? Haka. Lakini mwingine ni huyu hapa. Mimi sina ukilema wa aina yoyote. Huu ni uchawi mwingine. Lakini tusiishie hapa. Bahati nzuri hapa ni ofisini, kila kitu kiko hapa. Ngoja nimlete huyo Mungu anayewasaidia watu nguvu za asili, ili hata wewe unayeteseka, wewe unayehangaika, usije ukasema mimi matatizo yangu natatulia wapi? Zipo nguvu na wapo viumbe ambao wanakaa na hizo nguvu na hakika wanakusaidia. Na ndio maana unaweza ukashangaa unaenda vyumba vya Wahindi unakuta kuna kasanamu ka ajabu ajabu, mpaka najiuliza, ya kasanamu nao sio nataka kanini au nika watoto ni kanini? Ngoja nilete. Julia amefurahi sana. Huyu mheshimiwa ameandaliwa. Kwa macho ya kawaida mnahisi huyu ana umri gani? Maana amefika hatua tumesema watu wengine wanasema Mungu. Huyu mkimwangalia na ana umri wa miaka mingapi?
Mingi sana. Ameshiba.
Ameshiba na ana nguvu na anatenda.
Na mizigo.
Nenda ukaibiwe vitu vinarudi. Ukiibiwa vitu ukifika kwangu vitu vinarudi. Umetumiwa vitu vibaya, tunamwagiza huyu. Huyu ndiye anayetengeneza kimbunga. Juzi kuna mtu ameposti kimbunga kwenye group letu, kikaondoa viti, kikapeperusha peperusha viti. Mnakumbuka mliona? Au hamkuingia kwenye group? Kikapeperusha peperusha viti.
Ina muda ile posti. Ile muda ina posti ya.
Ehe. Ina muda eh? Ya alipeperusha ni hawa, ni kazi ya hawa ndugu hawa.
Ina muda.
Na wana mahitaji yao. Ukiyakamilisha unaenda sawa. Naweza kashangaa naambia bana, sasa ndugu yangu, kuna watu wananisumbua. Ni huyo. Huyo. Maana sasa ndio uchawi mfalme huu. Huu sio uchawi, huu ni urozi. Na ndiyo nguvu ndugu. Naweza kujiuliza, hizi antena nazo tena ni mambo ya namna gani tena? Hapa kuna vitu vinavyofuatiliwa. Na hii unaweza kusema, hii atakuwa ameunda tu, hii sijaunda mimi. Hii ina miaka zaidi ya 150. Zaidi ya 100. Baada ya kuwa tunarithi mpaka ufalme, unapewa na baadhi ya maelekezo. Sasa unapewa ufalme alafu unaenda unakutana na maharamia huko, unajiteteaje? Hawa ndio wanaotulinda. Ndio maana nikasema unaweza kuwa una matatizo, unahangaika, unateseka, ndoa tu, biashara tu, shida ni magonjwa tu. Njoo. Yapo maelekezo. Tukishindwa kwenye upande wa sayansi, hawa wazee watatusaidia. Ambao hapo kianza kuangalia ukasema sasa na mimi naomba niunde ka kwangu. Sio kazi nyepesi. Inaundwa, inakonekitiwa nguvu yenye uweza na inatenda kwa kadiri ya maelekezo. Wangapi mliona video yangu nilipozuia mvua mbele ya rais kwenye tamasha la utamaduni Kilimanjaro? Wawili tu, watatu, ya. Wengine wanapoangalia video wanahisi hivi ni kweli Moshi ilikuwa imenyesha mvua mfululizo si ya kawaida. Mpaka watu wanasema itakuwaje? Mimi nakaa na machifu nikamwambia sikilizeni, hii mvua niachieni. Ikinyesha nilaumuni mimi, iliwaka jua. Yaani wakati nawaahidi mbele ya waandishi wa habari, yani ile tu tunamaliza tamasha walinifuata waandishi wa habari. Wakaanza kunihoja ITV, Star TV, sijui wapi mpaka hizi za online TVs. Nikawaeleza ya kwa sababu hivi vitu vipo. Kuna watu wanateseka.
Lakini hawajui kama nguvu zipo na zipo ndani yetu, na unaweza ukawasaidia wakafanikiwa kabisa. Mbele ya rais nimeahidi nitaua mvua, nitaondoa mvua. Watu wanajiuliza atafanya jitihada gani? Mbona kama imeshatanda itakuwaje? Lakini iliwezekana. Na wale ambao hamkufanikiwa kuona video ipo. Ingia tu kwenye mtandao, chifu aliyezuia mvua mbele ya rais ni mimi. Sasa ukiniita mchawi, wewe ndio utakuwa umechagua, mimi sio mchawi. Ila hiyo inayotumika ni taaluma ya nguvu za asili. Nguvu walizoacha bibi na babu zetu toka mwanzo wa kuishi ndizo walizozitumia. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kujiuliza, sasa hapa jadi ninaipenda, lakini sasa kwenye mambo ya nguvu nguvu hapa kidogo ndio nina mashaka napo. Watu wanaweza kaanza kuwa na maswali haya. Usiwe na mashaka. Jadi ndio inayokupa maisha yako. Kwenye mtandao wangu wa Instagram, kwa wale ambao mmefollow, ambao ni Mfalme Dr. Fadhili, niliposti picha nikiwa nimevaa vizuri, nimependeza, nikaandika Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Hivyo hivyo tu niliandika. Lakini unapoona watu tunateseka, tunapata changamoto ya maisha, mara maradhi, mara ukiona hivi ujue kuna mambo yako kinyume na mema ya kuishi ndio yanayoleta hatari hizo. Na unaweza ukaya-apply kwenye nguvu ukashangaa baadhi ya wengine wakaacha mwili. Hivi mna habari hii? Kwamba wewe umeenda umehangaika, mimi nataka Mfalme Dr. Fadhili asifanikiwe. Kweli unaenda unawaeleza kabisa, unaenda kwa mganga nakupa dawa, unaenda unachoma, nyingine unafukia na nini. Naona mambo kweli yanayumba kidogo. Unajua kinachofuata? Nakuja kwa hawa wazee nawaambia ndugu zangu, mimi mnaona niishi maisha haya kwa sababu gani? Hivi kama kuna mtu ameleta shida, simunisaidie tu. Na wanaangalia wanasema, haya sasa kama huyu imeshakuwa na malalamiko haya anaondoka. Sasa akiondoka wanasema, yani yule Fadhaget mchawi yule, yani yule mrozi kabisa yule. Yani yule nakwambia ndiye aliyemuua fulani, kumbe sio mimi. Wao ndio wamejiua. Kwani mimi ndio nienda kuambia waniroge? Mimi ndio nakuwa nimeenda kuambia jamani nirogeni bana. Sio mimi. Na ndio maana unaweza ukashangaa napata shida navumilia kweli. Ila navumilia na maswali. Hivi hii shida inakuja kwa sababu gani? Inakuja kwa sababu gani? Kumbe kuna watu unakuta wameshatengeneza mazingira. Alafu inafika hatua unasikia isee kuna mtu amekufa ghafla. Maana mimi hata sisemi muweni aliyenifanyia hivyo. Mimi nirudishieni tu riziki yangu niendelee na maisha. Hayo masuala mengine ni kazi yao. Sasa kuna baadhi ya miiko ambayo ipo, wewe umeshatengeneza mazingira, umeingia kwenye roho mbaya. Ndio maana naambia kwenye jadi, msije mkawa na roho mbaya. Roho mbaya haina faida ya aina yoyote, zaidi ni hasara. Unaweza ukaenda sehemu kaona, sasa huyu ndugu yangu anafanikiwa, hebu ngoja mimi nimuumize, kwa sababu iweje yeye amekuja juzi, ameshajenga magorofa, ameshafanya nini, hebu ngoja tumzungukie. Kumbe mnaenda viumbe wanawaona tu, wanasubiri malalamiko. Yakishajitokeza inatokea hatua ambayo haijawahi kutokea toka mmeishi. Unashangaa, unaishi na mtu unacheka naye unafurahi kabisa, lakini kumbe ana yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Siku unashangaa nakuja nalia, nisamee, nionee huruma, nionee huruma, nisamee, naombeni jamani, msinifanyie hivyo jamani, nisaidieni, mimi ndio niliyofanya 1 2 3 4 5. Unaanza kujiuliza hata wewe, huyu vipi ndugu, umepata kichaa? Hamna. Anaanza kufafanua, nilienda sehemu fulani nikafanya moja mbili, kumbe ni wewe. Kumbe wewe ndio ulifanya hivi. Anasema ni mimi, nisamee, lakini sikuwa mimi, nilikuwa tu na mimi, yani ni shetani. Sasa kwa sababu hatuna hata hiyo imani ya shetani, unapoleta hiyo sababu sisi haina mashiko. Kuna kipindi napataga watu wananikosea, nikikusamea isiishie hapo. Nani alivunja ndoa? Ni wewe. Ulivyoniomba msamaha nilikwambia uombe na kina nani? Umesahau? Uombe na wazee. Kwa sababu tunaweza tukaombana msamaha, mimi kama mimi nikakusamea, lakini wazee hawa hawajakuacha. Unashangaa wewe umenikosea kosa na ni kubwa, lakini wazee hawajakuacha. Sasa nawaombaje, nawaombea wapi, nafanyaje? Nia yako ya kukiri kosa na kuliimania ndio inayokuwa faida kwa upande wako. Na ndiyo maana kila siku mimi nasema tujitahidi kuishi maisha ya ukweli. Maisha ya uongo hayatatupa faida aina yoyote. Unaweza ukajifanya, unajua Unajua kuna watu unaweza kujikuta, mimi nataka niishi ukweli na ninatamani wale wote naoishi nao tuishi nao ukweli. Lakini kumbe wenzako hata huo mpango hawana wa kuishi ukweli, hawana. Hawana kabisa. Sasa unajikuta unapata matatizo kila siku. Lakini hayo matatizo wewe unaona kwako ni matatizo, yani wengine wanahesabu ni matatizo, kumbe wewe unaona hapana, ni kawaida. Ni kawaida. Mfano, unashangaa siku, unashangaa hawa watoto hamwakuti. Mnaniuliza watoto kuna siku hatuwaoni, zamani wakifunga tulikuwa tunakuwa nao na nini? Naambia hao waliondoka. Walienda wapi? Hata leo mimi mwenyewe sijui waliko. Nyumbani hawakwenda na sihangaiki kuwatafuta. Waliondoka. Kwa nini wameondoka? Kumbe pengine wamekaa mitaani, wamepewa maelekezo na watu walio kinyume na mema ya kuishi. Mnasikia, chukueni hii, baba yenu akiwa anataka kunywa chai mwekeni 1 2 3. Haya sawa. Kweli wanakuja wanaweka na nakunywa kabisa. Sasa madhara yale ambayo ilibidi niyapate, wanapewa adhabu, hamtakiwi kukaa pamoja naye. Ondokeni. Nawapenda sana watoto wangu. Au mke wangu anapewa hiyo hatua. Bwana fanya 1 2 3. Ameshaambiwa na watu wabaya, nenda utakapokuwa unapika chukua hiki na hiki, weka kwa chakula cha mmeo. Ukishamaliza umekamilisha. Unashangaa naweka na kula kabisa. Kumbe lengo lake ilikuwa nikishamaliza kula, aidha nife, yeye abaki peke yake. Lakini kumbe nikimaliza kula yeye anapata adhabu. Hata sijui, ila anapata adhabu. Unashangaa hayupo. Nampenda, lakini roho yake imenitenganisha naye. Sasa unaweza kujiuliza, haya mambo unayozungumza mbona kama ni magumu na yani kwa lugha nyepesi huwa kuna kitu, kuna Warundi wanapenda kutumia neno la Kiswahili wanasema kwamba inasikika, lakini mbona ngumu? Yaani kusikika inasikika, ila mbona ngumu? Unaona? Lakini ndio maisha. Sasa wewe umeamua uishi vizuri na watu, ila watu hawataki kuishi vizuri kwa sababu wanaona mimi ananiambia tuishi vizuri, kwanza ananiuzi hivi anavyoishi, ila hausemi kama nakuudhi, ila wewe akili nakutuma hivi, ngoja niamue yangu ya moyoni. Unayaamua afu nashangaa yako wazi. Unajiuliza huyu mshenzi ni mchawi hatari huyu. Sijawahi kutana na wachawi wa aina hii. Kumbe maskini hata sio mimi. Ila ile nguvu ambayo nimejifungamanisha nayo inanisaidia. Sasa hutaki inilinde kwa sababu gani? Unataka unifanye unachotaka. Ndio maana wanatuita washirikina. Ni kweli mimi ni mshirikina na mimi sikatai kuitwa mshirikina. Tena ukiniita mshirikina nafurahi.
Yeah.
Kwa sababu ushirikina ni kushiriki kwa kina. Hamtaki nishiriki kwa kina, mnataka mnifanye nini? Yaani nikiwa na tatizo hata nisifuatilie, nisihangaike. Sasa ukija ukakuta siku nimekaa peke yangu porini, naishi peke yangu, hakuna mtu, unaweza ukashangaa. Fulani fulani hayupo. Alienda wapi? Aliondoka. Alikosea nini? Yaani mpaka unaona aibu kusema. Mimi hata sijui. Mimi nishtukia tu sipo naye basi. Ila ukifuatilia unashangaa ndo anakuomba msamaha na wewe uliyefuatilia. Naomba tu nisamehe. Mimi bana ndo hivyo, unajua maisha haya tunadanganywa na nini, unaenda huku unaambiwa hiki na hiki na hiki. Haya. Unajua maisha ya asili ni magumu, halafu ni mazuri.
Mm.
Si kama naeleweka?
Yeah.
Maisha ya asili ni magumu, halafu ni mazuri. Yaani ukiishi asili, kwanza hata hilo swala la kusema nitakufa, hauwi na woga wa kufa.
Mm.
Wangapi mnayajua maombi yetu neno kwa neno? Maombi yetu hamyajui neno kwa neno.
Najua.
Ya, tunaposema unitenge na woga wa ufu katika hili, maana yake ni nini? Watu wengi mmetishwa kwenye kifo. Mtapigwa moto wa milele, si mtafanyiwa 1 2 3, mtu anaona moto wa milele tena. Woga. Alafu mnakufa, woga. Ila kifo huwa ni hatua ya maisha. Kifo ni maisha.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget,
Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
yule daktari bingwa anayeitikisa Tanzania Kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Fadhaget, Fadhaget,